Na kuacha mara moja lugha zenye maudhi na kukatisha tamaa wagonjwa. Tuongee vizuri na wagonjwa. Ninawaomba wahudumu, ninawaomba sana sana, tuzungumze vizuri na wagonjwa, tuwasikilize. Haitupunguzii elimu yetu tukiwapokea wagonjwa vizuri, tukawasikiliza, tukawahudumia, Mwenyezi Mungu atatulipa. Ninawakumbusha zipo kazi. Baba wa Taifa alituambia zipo kazi ambazo kila Mtanzania anaweza kufanya, lakini zipo kazi maalum ambazo si za kila mmoja. Kazi hizi ya kuwahudumia Watanzania kwenye sekta ya afya ni kazi ambayo Mwenyezi Mungu ametukabidhi. Si kila Mtanzania atapata fursa ya kufanya kazi kwenye sekta hii. Ninawaomba tujitoe kwa ajili yao, tuwasikilize, tuwahurumie Watanzania, tuwahurumie wagonjwa. Wakija kwetu tuwasikilize kwa lugha nzuri. Nataka niwathibitishie, ninyi mko mlango mzuri sana wa pepo. Nawathibitishia kabisa, kwa sisi wenye imani, ninyi mko mlango mzuri sana wa pepo. Mkiwahudumia wagonjwa vizuri, mkawasikiliza, mgonjwa akafurahia na moyo wake, wapo ambao watapona. Mwenyezi Mungu atawalipa kwa kazi hiyo. Wale watakaokufa wakiridhika na huduma yako na kuthibitishia kwa imani tulionayo, hiyo ni pepo kabisa. Mwenyezi Mungu atawalipa kwa pepo. Wahudumieni, wahurumieni Watanzania wanaokuja mbele yenu. Tuifanye kazi hii kama ibada. Tuingie kwenye mioyo ya wale wanaokuja mbele yetu, tuwasikilize maumivu yao, tuwapatie dawa stahiki na tuwahudumie hadi kiwango ambacho wao wataridhika na afya zao zitatengamaa. Ninawaomba sana katika hili. Lakini waombe tena kuhakikisha kwamba vipimo ambavyo hupelekea wagonjwa kuelekezwa kwenda kufanywa nje vya hospitali vipatikane ndani ya hospitali zetu zote za serikali ili kuepusha usumbufu. Vipimo vyote vya kitaalamu vipatikane katika hospitali zetu ili wagonjwa wetu waweze kupata huduma katika vituo vyetu hivi. Jambo la nne, kuhakikisha foleni zisizo za lazima katika utoaji wa huduma na wagonjwa wanatumia muda mfupi kupata huduma. Muda mrefu wa kusubiri huduma ni changamoto inayoongeza kulalamikiwa. Ninaelekeza kwamba kuanzia leo watumishi wasimamiwe kikamilifu ili kuwahudumia wagonjwa na kuepusha foleni ndefu zisizo na sababu za msingi. Watumishi wa hospitali ya kuanzia mikoa na afya ya msingi, hakuna sababu ya wagonjwa kutotibiwa ngazi za chini. Badala yake wanakimbilia hospitali kubwa na kusababisha foleni ndefu. Maelekezo yangu, wagonjwa wote wanaopaswa kutibiwa ngazi ya msingi watibiwe ngazi ya msingi. Wanaopaswa kutibiwa katika vituo vyetu vya afya watibiwe kwenye vituo vya afya. Wanaopaswa kutibiwa kwenye ngazi za halmashauri watibiwe kwenye ngazi za halmashauri. Eneo hili litatusaidia kupunguza foleni ndefu ambazo zinapatikana katika hospitali zetu za mikoa, rufaa na hospitali yetu hii maalum ya Muhimbili.
ST Bongo, nyumbani kwanza.